Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu kwa kutuweka uhai, kutuweka uzima, na natumaini popote mpo mko wazima na ni jambo la kushukuru Mungu sana. Siku ya leo nimeona nikuje niwaongeleshe kwa sababu tumetimia wakati ambapo tunaenda kumaliza mwaka, mbakisha siku kama 6 tukaweze kukamilisha mwaka. Kwa hivyo nawasihi kokote ambako mnasafiri kule muwe makini katika barabara, kumejaa visirani, kumejaa mambo mengi, maroho ya shetani yametegwa kule. Kwa hivyo muwe makini sana na muwe waombezi. Kando na mimi kuwaombea, nanyi muwe waombezi, prayer warriors, ambapo mkajiombee, mkaombee familia zenyu, mkasafiri salama, mwende mkuwe na sikukuu njema, msherekee vizuri na mvuke mwaka vizuri. Lakini munapoenda kusherekea, wapendwa, tukumbuke Januari yaja na majukumu yanatungoja. Watoto wanahitaji kurudi shule, school fees zinahitaji kulipwa, chakula kinahitajika Januari, rent zinahitajika Januari. Kwa hivyo tusione tuko na pesa nyingi tukaharibu pesa alafu tukakuja kuhangaika na kulaumu Mungu. Wai Mungu, angalia vile mwaka imeanza imekauka, kumbe ni sisi tulichukua, ni kama tuliona ni kama Christmas ni kila kitu na mwaka mpya, tukaharibu pesa zote tarehe 25 na tarehe 1. Kwa hivyo wapendwa, tuwe makini sana na tuombe Mungu. Ninawatakieni Christmas njema na mwaka mpya uliojaa na mafanikio, mwaka mpya ambao umebarikiwa, mwaka mpya ambao hautakuwa wa mashida tena. Kwa hivyo barikiweni sana, Mungu awabariki, azidi kuwafungulia njia. Na jambo ambalo lingine sijasahau, mkumbuke niliweza kuwatangazia katika group ya kwamba tunahitaji kutoa huduma kwa nyumba, tukaipeleke nje pale, tukaanzishe prayer center ambayo tunaipea jina ambalo ni New Grace Prayer Center, ambayo hapo baadaye itakuja kuwa New Grace Prayer Center and Church wakati tutaregister kanisa na kuanzisha kanisa la Mungu rasmi. So naomba mkumbuke kwa kujitolea hiyo 500 yako, hiyo ngiri yako, ukibarikiwa hata kama ni ngiri 10, ni ngiri 20, ukibarikiwa sema pastor, mimi nataka kusimama na rent, pastor mimi nataka kununua kiti, pastor mimi nataka kufanya nini, chochote ambacho utasimama nacho katika hii ministry ya Mungu, I'm assured ya kwamba Mungu atakubariki, Mungu atasimama na wewe. Kwa hivyo tusiache kazi ya Mungu ikaweza kuyumbayumba, bali wacha tusimame na hii ministry, nami najua Mungu atatubariki na atazidi kuwa nasi. Kwa hivyo msisahau, tunafaa kutoa huduma kwa nyumba na kuipeleka pale nje. Najua hii safari sio rahisi, lakini kwa wale ambao tutatembea nao pamoja, I'm assuring you ya kwamba mwisho wa siku utafurahia sana, maana utaona kazi ya Mungu ikifanyika na utaona miujiza ya Mungu ikifanyika. So don't miss out on that. Na Mungu awabariki sana, Mungu awainue, na ni hayo tu. Mungu awabariki. Shalom, shalom.